Ni episodi nyingine tena, episodi ya tatu katika simulizi Uko Wapi Mama. Tunaendelea na episodi ya tatu. Nilikuwa nikijiuliza maswali na kujijibu. Tamaa yangu ilikuwa ni kupafahamu Ilala na kujua kuna nini Ilala, nitafikaje, na huku nilikuwa sina hela. Ila nilipata majibu baada ya kukumbuka shamba la bibi lililokuwepo pembeni ya mto. Haraka nikaenda kwa mwenyekiti wa kijiji na kumweleza kila kitu. Kwa kuwa alikuwa ananifahamu, hapakuwa na kipingamizi. Mteja alitafutwa na shamba kuuzwa. Jioni nilihakikisha nasafisha kaburi la bibi yangu. Niliacha likiwa safi na kujiandaa na safari ya kesho kuelekea Dar. Niliamini huko nitapata ukweli wa maisha yangu kuhusu familia yangu. Sikupata usingizi usiku huo. Mawazo yangu yalikuwa ni kufahamu na kuelekea, japo nilikuwa sijawahi kufika. Mbaya zaidi familia yangu. Sikuamini kama niko peke yangu, japo sikuwa nafahamu chochote. Asubuhi alfajiri na mapema nilidamka na kujiandaa, kisha kuanza safari ya kuelekea kituo cha mabasi. Kulikuwa na wasafiri mbalimbali, wakubwa kwa wadogo. Ghafla alikuja mdada hivi pembeni yangu. Mambo, nilimjibu. Poa. Waelekea wapi? Niliuliza kwa lengo la kufahamu. Naelekea Dar kwa shangazi yangu, alinijibu. Sikuwa na wazo la kumuuliza sehemu gani. Nilichokuwa nikikiwaza, akipanda tu na mimi napanda, na akishuka basi nitakuwa nimefika Dar. Muda si mrefu basi lilifika stendi. Kila abiria kupambana na wengine kugombania siti kwa lengo la kukaa. Nilimwona yule mdada naye akipanda. Kwa haraka nilijongea nami kuelekea mlangoni kisha kupanda. Hatimaye safari ilianza kuelekea Dar kwa lengo la kutafuta wazazi wangu. Nikiwa njiani niliona vitu mbalimbali. Tulipita baadhi ya stendi ila sikuelewa ni wapi. Tulifika stendi moja nikahisi ni Dar. Kulikuwa na majengo na mazingira mazuri ya kuvutia. Abiria walishuka, yule mdada naye akashuka. Sikuweza kumsemesha, alionekana mwenye haraka. Kipindi niko ndani ya gari nikijiandaa kwa ajili ya kushuka, nilisikia sauti ila sikuitambua. Oya mwanangu, toto la shamba hilo limeingia, changamkia fursa. Nikiwa nashuka mlangoni kupitia ngazi za basi hilo, nilijikuta mkaka hivi na kunipokea begi langu nilokuwa nimeweka vijinguo vyangu, pesa za kiwanja kwa lengo la kunisaidia nifikapo Dar. Ajabu, nilivyoshuka sikumuona aliyenipokea begi langu. Moyo wangu ulidunda kama mtu aliona hatari na kuanza kudunda kwa spidi. Nilitazama huku na kule kwa lengo la kumtazama, lakini sikuona chochote. Nilijaribu kuzunguka hata nyuma ya gari angalau nitamuona, lakini hapakuwa na lolote. Moyo wangu ulizidi kunidunda kwa uoga. Mungu wangu, nilizani konda, kumbe mwizi. Nilianza kulia, mwizi, pasipo msaada. Mama fulani hivi alinifata, japo sikumfahamu. Unalilia nini mwanangu? Aliniuliza.
Niligeuka haraka kutazama nani kaniita mimi mtoto wake. Ilikuwa mara ya kwanza kusikia neno mwanangu. Nilimjibu, nimeibiwa. Shikamoo mama, nilimwambia huku nikiwa natamani kama ataweza kunisaidia. Alinijibu, mjini hapa, kuwa makini, kisha kuondoka zake. Sikuwa na la kufanya siku hiyo. Nilikuwa na hela ndogo tu mkononi nilokuwa nayo. Nilipiga hatua mbili tatu kutoka stendi hapo, nikasikia mtu, wale wa Ilala town. Nilimfuata na kumuuliza kwenda mpaka Ilala shingapi? Akanijibu 500. Kuangalia mkononi ni 2000. Sikujali sana, nikapanda. Safari ya kuelekea Ilala ikaanza. Kipindi niko kwenye daladala nikawa najiuliza maswali mengi. Simfahamu mtu yeyote, naanzaje kuulizia na nitaulizia namtafuta nani? Je, mama yangu anaitwa nani? Sikufahamu kwa jina, bibi yangu hakuniambia chochote. Bado najiuliza, wale wa Ilala shukeni. Oya, ni gei changu, aliongea konda yule, nikimpatia nauli na kushuka zangu. Sikujua naenda wapi wala naanzia wapi. Nikiwa nimesimama, niliona mgahawa, nikaelekea, kwani tumbo langu lilikuwa na njaa kali sana. Angalau nipate chochote cha kunipatia nguvu. Wali maharage shingapi? Niliuliza. 1500, alinijibu mhudumu yule. Nipatie, nilimjibu huku nikiwa sijui kesho wala usiku nakula nini. Hela nilobakiza ndiyo hiyo nilokuwa nayo mkononi. Nilikula chakula kile. Baada ya kumaliza, nilitoka na kuanza kuzunguka nisijue napoelekea. Nilifika kwenye mti na kuona kivuli kizuri, nikajiegesha pale. Mara ghafla usingizi ulinipitia pale pale. Nilijikuta nasahau yote na kujiona nimefika, kumbe safari bado. Nilijikuta nashtuka mida ya saa 1 hivi kwa makadirio. Mungu wangu, naenda wapi usiku? Sina pa kulala wala ndugu nayemfahamu. Niliinuka na kuendelea na safari. Nikajisemea nivuke barabara niende upande wa pili, labda nitapata msaada. Ila kabla sijavuka nilisikia kelele, mwizi, mwizi, kamateni hao, mwizi! Kabla sijajiandaa kuondoka, niligeuka pembeni yangu na kuona watu wakija wakiwa na mawe, mapanga, mabati, fimbo, wote wakiwa wananiangalia mimi. Oh! Wajua nini kilitokea? Usikose sehemu inayofuata. Simulizi itwayo Uko Wapi Mama? Usisahau komenti yako ni ya muhimu ili kujua wangapi tunafuatilia, tuko pamoja. Na kushare pia unaruhusiwa. Kwa elini, tukutane episodi inayofuata.